Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anifanyie wepesi swala langu hili la kuongea nanyi, aniondolee kitanzi katika ulimi wangu, ili nyinyi Waislamu wenzangu mpate kukielewa kile ambacho atanijalia kukiwasilisha kwenu. Na baada ya kuwahusia kuhusu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyotangulia kusemwa kwamba mada ya leo tunataka tuangalie taswira kamili ya Uislamu, picha kamili ya Uislamu. Tunaweza tukawa tunakifahamu kitu lakini kwa taswira tofauti, kwa sababu ndugu Waislamu, haya maumbile aliyoyaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa na taswira tofauti kwa sababu yana pande tofauti. Leo kwa mfano, wenzetu wengi alhamdulillah wanarejea pale uwanja wa ndege, watu wamekwenda kuwapokea mahujaji, wamefika, wamejaliwa kufika katika nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni nyumba ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema ile ni nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo iko Bibakka, katika bonde la Baka, ambayo ndio Makkatul Mukarrama. Pale ukifika pale kuna eneo lina pembe nne. Ile sehemu panaitwa Kaaba pale, pembe nne. Hatuelewi ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa maelekezo Ibrahim akajenga kile kitu. Majengo yote yatakarabatiwa, yatabadilishwa, lakini ile imebaki na pembe zake nne kama ilivyojengwa na Nabii Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail. Na wote tukiswali tunaelekea kibla, kibla kwa maana tunaelekea pale katika ile senta. Huo uelekeo. Ukisimama mbele ya lile jengo, mbele ya Kaaba, huwezi ukaona pembe zote. Ukisimama hivi utaona mbele, nyuma huoni, kulia huoni, kushoto huoni, juu huoni, chini huoni. Hiyo wataalamu wa kuangalia taswira wanasema hiyo ni 1D. Unaona one dimension, 1D. Sasa tumeendelea kiteknolojia, tunaweza tukachora vitu vikawa na 2D. Kama vile ukikaa kwenye pembe ya Kaaba unaweza ukaona pande mbili, pande huu na hii nyingine za huko nyuma uone, juu uone, chini uone. Ukiangalia Kaaba kwa juu unaona 3D, unapata taswira ambayo ya pande tatu, yani unaweza ukaona kulia hapa, kushoto na juu, nyuma huko uoni na chini uoni. Na huo ndio mwisho wa uoni wa binadamu. Vitu tunaviona kwa 3 dimension, pande tatu. Ukishika box lenye pembe nne, ima utaona upande huu, ukiligeuza utaona upande huu na huu, na ukiligeuza kidogo juu, nyuma na chini huwezi kuona. Upeo wetu wa kuona umeishia kwenye uwezo wa kuona pande tatu, lakini lile umbile lina pande sita. Umbile lile lina pande sita, na binadamu hawezi akawa na uwezo wa kuona 6D, 6 dimensions. Teknolojia sasa hivi ya hao wanaotumulika mulika hapo wanajua kwamba teknolojia sasa hivi ya kutengeneza taswira imefikia kwenye 4D. Wanaweza wakafanya mambo yao kwenye kompyuta wakapata 4D. Ndio mtu anakutengenezea kikaragosi kinaonekana kama mtu wa kweli, kumbe sio mtu wa kweli. Ndivyo nataka upate taswira ya Uislamu. Angalia ile Kaaba ina pande sita, unaweza kuona pande tatu tu kwa mara moja. Kwa hiyo na sisi tuangalie Uislamu kama alivyouelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi pande nitazielezea kama Alivyozielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na reference yangu kubwa ni Qur'an, Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu ameuelezea vipi Uislamu? Leo nataka tukitoka hapa tupate taswira ya Uislamu kama alivyoielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukiangalia Uislamu ulivyoelezewa, neno lenyewe Islam, Islam katika watu waliosimamishwa hapa na imam, kuna shekhe wangu mmoja yule pale alitoa taswira moja ya kusema unyenyekevu. Hii ni tafsiri nzuri sana ya Uislamu, unyenyekevu, kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Islam maana yake kusalimu amri, ni kusalimu amri, surrender. Sasa ukichukua picha ya Uislamu kwamba ni kusalimu amri, ni kunyenyekea kwa Allah, ni kusarenda kwa Allah, tuanze na maana hii ya dhana muhimu ya Uislamu, kunyenyekea kwa Muumba, istislam lilkhaliqi, kumnyenyekea moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio Uislamu. Sasa tunataka tuwekee taswira zake, tuangalie katika 6 dimensions, kwa sababu Waislamu sasa hivi kila unayemwangalia anauangalia Uislamu kwa taswira alionayo na ndio aliyobahatika kuipata pale alipoitoa. Na ndio maana saa nyingine tunatofautiana, pengine wote tuko sawa, lakini ile tu kwa sababu taswira ya upande wa mwenzako hujaiona, ndio unamuona kama vile kapotea. Kwa hiyo Uislamu tuangalie, Mwenyezi Mungu hana mipaka katika kuona. Hatuwezi tukamwekea yeye anaweza kuona kwa dimensions ngapi. Huwa Samiul Basir. Na unaposema huwa Samiul Basir, anasikia, anaona. Kuona kwake sio kama sisi tumeishia kwenye 3D. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuonyesha pande zote sita za Uislamu. Na hizi pande ndio nataka tuanze na zile tulizozoea kuziona, alafu niende kwenye zile zilizojificha, ili kila mmoja kutoka hapa awe ana 6 dimensional view of Islam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nianze na pande tatu, 3 dimensions ambazo mtu anaweza akaziona, lakini kwanza nitazitaja pande sita, kiasi cha muda utakapoziruhusu tutaziangalia. Uislamu kawaida wote wanaochukulia kwa taswira ya dini. Uislamu ni dini. Kwa hiyo upande mmoja tunaambia Uislamu ni dini, na hapo ndio tutaanza kuulizana dini ni nini. Tunasema kwa tafsiri ya haraka haraka, dini ni mfumo wa maisha unaonasibishwa na imani fulani na ibada fulani. Tutaendelea mbele. Lakini Uislamu Mwenyezi Mungu ameuita mila, akasema hiyo ni mila ya baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo unatakiwa upande wa pili uangalie Uislamu kama mila. Je, mila hizo unazijua na unazifuata? Upande wa tatu ambao wengi huwa tunaishia hapo ni Uislamu kama njia. Kuna mmoja katika waliosimamishwa upande huu nadhani anasema njia. Kuna njia mbili, kuna hii na hii, amepatia kabisa. Ni sura moja ya Uislamu kwamba hiyo ni sirat. Katika aya nyingine ikaitwa tariq, na katika aya nyingine ikaitwa sabil, ni njia. Kwa hiyo hizi taswira tatu ndio zinaonekana sana na wengi. Uislamu kama dini, hata wasiokuwa Waislamu wanachukulia dini yao ile. Lakini wangapi wanachukulia Uislamu kama mila, mila abikum Ibrahim, na mzifuate hizo mila. Watu tunafuata mila zetu za Kizigua, za Kindengereko, za kinini, hata kama haziendani na Uislamu, mtu akwambia mila haziachwi bwana. Taachaje mila bwana? Mungu anatutambua shuuban wa kabaila, hata makabila anayatambua bwana, anatambua makabila yetu wa Makonde, lakini ndio na mila nazo pia anazikubali. Lakini Uislamu kama njia, tariq, unaijua njia yenyewe au unaisikia tu? Tariqi mustaqim, siratun mustaqim, sabilillah.
Wala tattabi'i subula, usifuate vinjia vingine, kama alivyosema mwenzetu mmoja, usifuate vinjia. Hii tariq unaitizama vipi? Kuna upande wa nne ambao watu huwa tunauona, lakini tunauona nusu nusu, tunauona kichongo chongo. Sunna. Sunna hii concept au dhana, mafuhumu ya sunna unaelewa vipi? Kuna mwingine ukimwambia sunna bwana, nadhani sunna ni kakitu kadogodogo hivi. Anaweza akakuomba mhogo, nigee bwana sunna tu, yani kadude kadogodogo hivi, hata ukinipa sishibi. Kwa mtu ukimwambia sunna anakwambia sunna tushaambiwa bwana, faradhi bwana ni lazima, lakini sunna hata ukiacha poa tu. Wewe mwenendo wa mtume uache poa tu, wakati Allah huko anasema ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma naha ankum fantahu, aliyewapa mtume kichukueni. Hapo unasema yani ni option, yani nikitaka nachukua, nikitaka sichukui. Sasa kuna watu wameng'ang'ania hapo, wanasema sunna za mtume usichezewe, mpaka wakajiita sisi ni watu wa kunusuru sunna zitapotea, answaru sunna. Na kweli anashika sunna, akikuta kwa nini huna ndevu? Mbona suruali yako ndefu mpaka pale? Hawa lazima wawepo ili wachunge askari wa Mwenyezi Mungu, ili sunna za Mwenyezi Mungu zisipotee, wala usimuelewe vibaya. Huyo ni custodian wa sunna, lazima wawepo. Wasipokuwapo hao sunna zitapotea hizi. Lakini sunna tunaelewa kidogo sana. Leo nataka tuifunue sunna maana yake nini. Bado pande mbili. Kuna upande mmoja ambao huwa hauonekani onekani sana. Mwenyezi Mungu Uislamu ameuita sibgha. Taswira ya Uislamu kama sibgha tutaielezea hapo. Alafu kuna ile sasa sababu kubwa ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema hapa, akthara nasi la ya'lamun, kwenye aya. Kwa hapa akthara nas la ya'lamun, watu wengi hawajui taswira hii ya Uislamu. Tutaona aya yake hapo. Hiyo ni upande wa fitra, Uislamu kama fitra. Labda nianze na ya kwanza, Uislamu kama dini. Tuanze upande mmoja, Uislamu kama dini. Ni sawa sawa kabisa, Uislamu ni dini. Dini ni kwa maana ya mfumo wa maisha unaonasibishwa na imani na ibada fulani. Kwa ushahidi gani? Uislamu ni dini inayoambatana na imani ya Allah na ibada yake. Kuna watu wengine wana imani nyingine na ibada nyinginezo, ni dini zao hizo. Na ndipo Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayuhal kafirun, sema uambie enyi makafir, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum abiduna ma a'budu, wala mimi si mwenye kuabudu mnachokiabudu nyie, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi si wenye kuabudu ninayemwabudu mimi, wala ana abidum ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu mnachokiabudu nyinyi. Akamalizia na nini? Lakum dinukum waliya dini, nyinyi muna dini yenu na mimi nina dini yangu. Angalia dini hapo imenasibishwa na nini? Na ibada. La aabudu ma taabudun, imani yangu inaniambia ni muabudu Allah, imani zenu nyinyi mna ibada nyingine, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Dini gani hii? Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Ipi? Ni ile ya Mwenyezi Mungu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura ya 3? Inna dina inda Allaha alislam. Bas, aya 19. Dini mbele ya Allah, anayetambua Allah ni alislamu, ile tulioanza kuidefine mwanzo ya unyenyekevu. Waman yabtaghi ghaira alislama dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yeyote atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu, huyo haitakubaliwa kwake na yeye akhera amepata hasara. Kwa hiyo sasa hii ni taswira ya kwanza, Uislamu kama dini. Hii kila mmoja anaielewa. Ila taswira nyingine sasa, wengi tunaoangalia hapo Uislamu kama dini tu, vingine hatuvioni.
Mtu mmoja alikuwa anaona, alizaliwa kipofu. Hiki ni kisa tu cha kujaribu kutuingizia akili. Kazaliwa kipofu. Ikapatikana muuguzi mmoja akasema huyu anaweza kuona akifanyiwa matibabu. Kafanyiwa matibabu, akaambiwa sasa umepona, yuko ndani, lakini haya macho tunayaziba kwanza, majeraha jeraha yapone. Baada ya siku kadhaa ufungue hizo bandage na nini ndio uanze kutizama. Akasema sawa. Kapewa siku kama 6 au 7 hivi, kafanyiwa operation leo. Kesho anasikia mtu anasema, hey, punda yule, punda wa nani yule? Ah, hajawahi kuona punda bwana. Hata lazima nimuone. Bwana wewe umeambiwa tusifungue leo, utaharibu hapa, hutapona. Anasema hata tufungue kidogo nimuone tu huyo punda. Kaleta fujo, katoa yale mabendeji, kaona mara ya kwanza anaona ndio anaona punda yule. Ile punda kwa sababu amevunja masharti na macho yakaanza kupotea hapo hapo, ikawa tena kesha haribu. Kaharibu dozi. Kwa akarudi tena kipofu. Kwa hiyo yeye anamjua punda. Kwa sababu kaona punda, basi chochote wewe utakachomueleza, bwana nyumba kubwa ile, kama punda. Bwana pamepita kitu ile kikubwa kama punda. Basi chochote wewe utakayomuuliza, kama punda. Kila kitu kama punda, anajua punda tu. Sasa na sisi Waislamu kila mtu ana punda wake hapa. Kila mtu ana punda wake. Sasa leo tunataka huyo punda wako umpumzishe kwanza, ili uone taswira hii ya six dimension. Nimeelezea kwanza Uislamu kama dini, sina haja ya kuelezea sana hapo. Lakini ya pili, Mwenyezi Mungu anauelezea Uislamu kama mila. Mila, hata neno mila sina haja ya kulielezea sana. Hii mada ni ndefu sana wallahi Waislamu. Ni mada ambayo wanaitumia katika kuwafundisha watu Uislamu. Ni ya mwanzo, ni ndefu, lakini hapa nitaelezea kwa kifupi tu kutokana na muda. Basi katika mila Mwenyezi Mungu anasema, waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Ni nani ambaye aliyekuwa ni bora kwa dini kuliko yule aliyeusalimisha? Angalia neno Islam limeingia, aslama, aliyesalimu amri, aliyeusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa mtenda mwema. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, na kisha akafuata mila za Nabii Ibrahim ambaye ni mwongofu. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu akimtaja Ibrahim amesisitiza hapa, na Mwenyezi Mungu kamfanya Ibrahim rafiki yake wa ndani. Unajua Khalil maana yake best friend. Wewe mtu mpaka Mwenyezi Mungu anamwita best friend, wewe mtu sio wa kawaida. Anawaambia nyinyi fuateni mila za huyu Muhammad, fuata mila za huyu. Ukimwona mtu yeye kang'ang'ania, unamwambia bwana Uislamu uko hivi, yeye kang'ang'ania shehe wake. Shehe wangu alhum hum min Jabal bin Gogo alisema hivi, basi yeye punda wake shehe, hataki kusikiliza vingine. Toka hapo shekhe amekuelekeza, lakini nakwambia millata abikum Ibrahim. Wewe unafuata mila za shehe, una uhakika shehe wako yuko sawa sawa? Kwa hiyo fuata mila za Ibrahim ambaye ndio mwongofu. Kwa hiyo kila mmoja akitoka hapa, hiyo ni homework, nenda kazisome hizi mila za Ibrahim zilikuwaje. Nabii Yusuf alayhi salam yuko jela wakati huo, anaongea na inmates wenzake, wafungwa wenzake. Katika mengi aliyoongea nayo aliwaambia, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, mimi nimeacha mila za watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu. Ina maana mila za watu waliokuwa wanaishi nao. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao wanaikufuru akhira, hawaamini kama kuna akhira. Wattaba'tu millata abai, na nikafuata mila za baba zangu. Akawataja watatu hapo, Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Nimefuata mila za Abraham, Isaac na Jacob. Huyu ni Joseph anaongea na wenzake wakiwa nini. Nimetumia majina ambayo nayatumia nikiongea na watu ambao sio Waislamu. Ukimwambia Yusuf aelewe, mwambie Josefu.
Ibrahim mwambie Abraham, Ishaka mwambie Isaac, Yakub mwambie Jacob. Hawa wote unawajua hawa? Anaambia wametajwa kwenye Qur'ani. Ndio anakaa sawa sawa na kusikiliza sasa. Unaanza kumpiga nondo hapo. Anakaa sawa sawa, sura ya pili aya ya 38. Mila za baba yetu Ibrahim tuzitafute hizo. Taswira ya tatu, nimesema naenda haraka haraka. Taswira ya tatu, sirat. Uislamu kama njia. Kasema sirat, tariq, sabil. Uangalie kama njia, alafu hiyo njia unaifuata au uifuate. Njia hii ndio ile tunayosema kila siku hapa. Kila siku tunamwomba Mwenyezi Mungu, ihdina sirata almustaqim, tuongoze ya Allah katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, isiwe ni njia ya wale uliowakasirikia na waliopotea. Ya Allah, tunataka kukaa kwenye njia, tuongoze katika njia iliyonyooka. Majini walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'an, walisema mengi baada ya kusikia ile, lakini miongoni mwa waliosema walisema inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, hakika sisi tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadai, kinasadikisha yaliyopita, yahdi ila alhaqi, kinaongoza kwenye ukweli, kwenye haki, wa ila tariqin mustaqim, na katika njia iliyonyooka. Huku umeambiwa siratu mustaqim, huku unaambiwa tariqin mustaqim, ndio hiyo hiyo. Alafu katika aya nyingine, Surat Al-An'am, sura ya 6, Mwenyezi Mungu ameitaja wa anna hadha sirati mustaqim, na hii ndio njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifuate vinjia njia vingine vya maisha, msifuate. Fatafarraqa bikum an sabilihi, vitawafarakanisha hivyo vinjia njia na njia yake. Kwa hiyo hapa tuna kazi katika safari yako ya maisha, njia ya kupita ili ufike mwisho, mwisho mzuri ni hiyo njia ambayo unaonyeshwa na anayetuonyesha ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio njia ya salama, ufike mwisho salama. Uko safarini, katika safari hii fuata njia ya mwenye dunia yake. Hii ni sura ya tatu, nimefika kwenye 3D. Naenda katika taswira ya nne ambayo tunaielewa elewa. Hii ni sunna. Naambiwa tunageuza upande, yani nyuso zetu tunazigeuza. Tumeangalia dini, tumekwenda mila, sasa tumekwenda kwenye 3 dimension, tumeangalia sirati. Sasa twende kwenye sunna. Tumebadilisha lile pembe nne lile, tunaangalia sasa uso wetu tumeuelekeza kwenye sunna. Sunna maana yake kawaida au ada. Sasa naposema wengi hawaelewi maana ya sunna, sunna imegawanyika katika sehemu tatu. Leo ujue wewe unayesema sunna sunna sunna, sunna sio kitu cha mchezo, kimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya sunna tunaita sunnati al-ilahiyya. Sunnati al-ilahiyya, hii ni sunna ya Allah. Alafu kuna sunnati nabawiyya, hii ni sunna ya nabii mtume, na si Mtume Muhammad peke yake mwenye sunna. Kuna sunna nyingine katufundisha, kwa mfano sunna ya Nabii Daudi. Sasa fuateni sunna ya Nabii Daudi, kana yaakulu min amali yadaihi, sunna yake ilikuwa anakula alichozalisha kwa mkono wake, japokuwa alikuwa mfalme, lakini anazalisha alicho. Na nyie fuateni sunna hiyo, kula unachozalisha kwa mkono wako, ni sunna hiyo. Alafu kuna sunnati shakhsiyya. Sunnatu shakhsiyya ni sunna ya mtu binafsi. Mimi naweza nikawa na sunna yangu, nimeanzisha tu sunna yangu, ndio kawaida yangu. Wewe unaweza ukawa na sunna yako, umeanzisha tu. Sasa tukianza na sunna ya Mwenyezi Mungu, kaiangalie katika sura ya 33 aya ya 38 Al-Ahzab, ma kana ala nabiyyi min harajin fima farada Allahu lahu. Anasema Mwenyezi Mungu hakuna ubaya kwa nabii kufanya aliyofaradhishiwa na Allah. Kuna vitu nabii kafaradhishiwa na Allah. Ukiangalia asbabi nuzul katika Qur'ani, sababu ya kushushwa aya hii ni kisa cha mtume anakuja kukuta yule aliyeachwa ndio kaolewa. Watu wakaanza maneno, Imekuwaje? Yule si mtoto wake wa kumlea, inakuwaje? Ndio Mwenyezi Mungu anasema ili atoe funzo, na huko akaambiwa ma kana Muhammadun aba ahadun min rijalikum, Muhammad si baba wa yeyote katika watoto wenu. Msiseme sijui babake zaidi na nini. Huyu ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin. Ndio ikapita hii, watu wakaziba midomo, kumbe kafaradhishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hakuna kosa kwa nabii kufanya yale aliyomfaradhishia. Angalia, aliyofaradhishiwa na Mwenyezi Mungu ndio yanaitwa sunna ya Mwenyezi Mungu. Hiki ni faradhi, lakini mbele Mwenyezi Mungu anasema sunnatullah, hiyo ndio sunna ya Mwenyezi Mungu alichofaradhishiwa nabii. Kuna vitu nabii kafaradhishiwa. Wewe usione mtume ana wake 9 alafu ukasema hiyo sunna unafuata nayo unataka wake 9. We mwisho kwako 4. Tena na hizo 4 uangalie una uadilifu au huna. Kama uwezi achana na hiyo habari. 4 nukta. Kuna wengine wanasema matna wa thulatha wa rubaa, yani wawili, watatu, wanne, afu wanaweka hapa etc. Etc hamna hapo, eti na kadhalika na kadhalika ya nini hapo? Hakuna kadhalika. Kwa hiyo usiangalie kuna mambo anafanya mtume peke yake, wewe sio bwana. You see, kwa hiyo anasema hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Sunnatullah fil ladhina khalau min qablu, kwa wale waliopita kabla. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, na amri ya Mwenyezi Mungu ni mpango uliokushakadiriwa. Katika aya za mbele huku ukienda katika hiyo hiyo sura mbele huku katika sura ya 62 anasema sunnatullahi fil ladhina khalau min qablu walan tajida sunnatillahi tabdila. Hiyo ndio sunna ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka hata kwa waliopita, sio wewe wa kwanza Muhammad. Ndio ada ya Mwenyezi Mungu, ndio kawaida yake, ndio sunna yake, na hutakuta sunna ya Mwenyezi Mungu ni yenye kubadilika. Sasa wewe ukiwa unaelezea tu sunna sunna sunna, tutakuuliza unaelezea sunna gani? Unaelewa upana wa sunna? Uelezee vizuri sunna. Sunna ya Mtume ndio mwenendo wake, na iko katika mambo matatu. Kuna matendo aliyokuwa akiyafanya Mtume, alilalaje, alipigaje chafya, alifanya nini? Hayo lazima tuyaige. Alitembea vipi? Alikuwa anapenda kuvaa vipi? Alikuwa yani, hayo ni matendo yake. Alafu kuna maneno ndio tunapata hadithi, alisema nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halafu kuna ibada za ziada, ukiacha zile za faradhi, kuna ibada ambazo Mtume kasisitizia, tunaziita nawafil. Nawafil. Sasa hizi nawafil, mtu unamwambia swali kablia, swali baadia, sasa hiyo ni sunna tu yake, sunna tu, kitu kidogo yani. Mtume mpaka akakifanya hicho ni kitu kidogo. An-nawafil ndio zinawatengeneza auliya illah, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Katika hadithi al-Qudus Mwenyezi Mungu anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, anayemuudhi walii wangu, yani rafiki yangu, namtangazia vita. Ndio akasema ma taqarraba ilayya abdan bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alayhi, hajaja mja kwangu na kitu nakipenda mno kama cha faradhi, yale niliyofaradhishia. Lakini Mwenyezi Mungu akaongeza akasema, na akinijia na nawafil, akija ananyongeza ibada hizo tunazoziita za suna nawafil, mtu huyu mimi ninampenda mpaka ninakuwa jicho lake analoonea, ninakuwa mkono wake anayofanyia kazi, ninakuwa ndio mguu wake anayotembelea, ninakuwa ndio sikio lake analosikilizia. Mtu mmoja nilimwambia sasa Mungu atakuwaje jicho? Mungu atakuwaje mkono? Watu wana maswali. Hey, yani Mungu sasa, yani huu mkono wangu ndio Mungu kawa yeye. Naambia hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, natakiwa uyapate tafsiri. Yeye anakuwa mkono wako unaopigia kivipi? Rudi kwenye vita. Mtume alikwenda vitani safari fulani, makafiri wamepamba moto, Waislamu wanazidiwa. Basi ilhamu tu ilikuja, Mtume akainama chini akaokota fumba la mchanga akalirusha kwa makafiri. Lile fumba moja la mchanga alilorusha, makafiri walichanganyikiwa na Waislamu wakashinda vita. Wanarudi masahaba wanasema, Mtume kiboko bwana, karusha mchanga tu watu wamechanganyikiwa. Lakini baada ya maneno aya inakuja. Aya inakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Wewe mtume hukutupa lile fumba la mchanga pale ulipotupa, lakini aliyetupa ni nani? Mwenyezi Mungu. Si unaona hapo?
Mkono wa Mtume, lakini nguvu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunna ya mtu binafsi. Kuna sunna ya mtu binafsi. Wewe ukaanzisha sunna yako, tunaiangalia ni nzuri au ni mbaya. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume mwenyewe kasema, man sanna sunnatan hasana, yeyote anayeanzisha sunna nzuri. Angalia Mtume anataja sunna kwetu sisi. Yoyote anayeanzisha sunna nzuri, faamila biha, na akaifanyia kazi, kana lahu ajruha, ana malipo yake na mfano wa malipo waliofuata wale, wakifuata wengine wakaitekeleza ile sunna nzuri, malipo yao na wewe yanakukuta na hutapungukiwa na kitu. Hadithi inaendelea na akaendelea mbele, wa man sanna sunnatan sayyi'a, na anayeanzisha mwenendo mbaya, yani sunna mbaya, faamila biha, na akaufanyia kazi, kana alaihi wizruha, mzigo wa dhambi utakuwa juu yake. Na sio mzigo huo tu, mbele huko inaendelea na mizigo ya watakaofanya kile ulichoanzisha pia akaunti yake inakujia. Kwa hiyo kumbe kuna sunna nzuri na sunna mbaya. Kuna watu sasa hivi ukiwapa hadithi anakuambia kasaisha nani? Wana tabia hiyo, kasaisha nani? Mpaka umtajie shekhe mzungu Albani, na kuambia kaisaisha shekhe mzungu Albani, ndio anashtuka, kwani Albani mzungu? Naambia Albani mzungu, hata hilo jina Albani ni kutokana na nchi yake ya Albania. Kama kuna imamu tunamuita Almadani kwa sababu kwao ni Madina, huyu Albani ni mzungu kutoka Eastern Europe. Amesoma mashallah, ni bingwa wa hadithi, amesoma sayansi ya hadithi, kafungwa fungwa huku wapi wapi, akarudi kwao Ulaya, akawa anawaambia watu sahihi hii sahihi, na tunamkubali. Sasa mpaka uambie huyu shehe wa kizungu kaipitisha Albani, ukimtajia Albani ananyamaza, ila mashehe wengine hawataki. Ibn Majah hadithi ya 169 inaelezea sunna nzuri na sunna mbaya kwetu sisi. Kumbe na sisi pia tuna sunna zetu. Ukianzisha sunna nzuri bana, safi. Kwa hiyo angalia Uislamu kama sunna, kuna sunnat Allah za Mwenyezi Mungu, kuna sunna za Mtume na kuna sunna za watu binafsi. Watu wema wameanzisha sunna nzuri, tunazifuata. Kama madhhabi ni sunna nzuri. Mtu anafuata madhhabi ya huyu, madhhabi ya yule, madhhabi ya yule. Kama mimi sichagui madhehebu, na nakwambia madhehebu yote ya kwangu, madhali kuna kitu kilicho sawa sawa mimi nitakifuata. Sikai hapo nimefungwa kwenye kiboksi unifungie mara pamoja, mimi niko hapa hapa sitoki. Haiwezekani, lazima uwe open minded. Watu wameanzisha sunna nzuri, mashekhe ndio tunazifuata, ndio madhehebu haya hayakuwepo wakati wa Mtume, lakini ni mwenendo mzuri, sababu walikuwa wanatufundisha Uislamu, tujue Uislamu kupitia hizo njia. Waislamu, nimeelezea taswira tatu. Nende taswira nne. Nne. Nimeelezea nne. Sunna ni taswira nne. Maana yake nimeelezea dini, nimeelezea mila, nimeelezea surat, nimeelezea sunna. Kuna hizo mbili hizo. Nielezee kwanza moja, nimalize khutba, halafu hiyo ya mwisho nitaelezea kwenye khutba ya pili. Ya tano bwana, Uislamu Mwenyezi Mungu ameuelezea kama sibgha. Sibgha ni pambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sibgha hiyo ndio katupa sisi, pambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linaelezewa katika sura ya pili aya ya 138, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema sibghatallah, ndio pambo la Mwenyezi Mungu. Wa man ahsanu minallahi sibgha, ni nani anayempita Mwenyezi Mungu kwa ubora wa kupamba? Wa nahnu lahu abidun, na sisi tunamwabudu yeye. Sibgha, neno sibgha lilikuwapo kabla hata ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Manaswara walikuwa wanalitumia neno sibgha kwa maana ya ubatizo. Ukizungumzia sibgha kwa manaswara ni ubatizo, na inamaanisha kupaka rangi. Kwa nini? Alama Yusuf Ali katika tafsiri yake ya Qur'an ameelezea hili neno sibgha kwamba manaswara wa Kiarabu walikuwa yale maji ya ubatizo wanayaweka rangi. Kwa mtu anaenda kubatizwa akishazamishwa mle akitoka anatoka na rangi. Kwa hiyo wanasema keshapata rangi mpya, ndio kabatizwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hayo yote maswabi hayo, hata Yohana Mbatizaji utakuta manaswara wa Kiarabu wanamuita Yohana Aswabighi, ndio Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo sibgha ni ubatizo.
Halafu hapa anasema sibghat Allah, ubatizo wa Mwenyezi Mungu. Yani nyinyi mna ubatizo ule wa nature, natural. Ndio ule aliyouelezea Mtume, watoto wote wanazaliwa katika fitra. Watoto wote wanazaliwa Waislamu isipokuwa wazazi wake sasa ndio watamtoa kwenye pambo la Uislamu kumfanya Myahudi au Mnaswara au Mmajusi. Sasa haishii hapo, tutamfanya Mnaswara nani Myahudi au Majusi. Na sisi watoto wetu tutawafanya wacheza ngoma Bongo Flava, ni sisi tutawafanya wacheza masingeli. Tumewapa swibgha yao. Mtoto wa Kiislamu, mtoto wa shekhe unamkuta huko anacheza singeli. Huyu shekhe alikuwa anafanya nini? Ndivyo alivyomlea ama sivyo? Na akaridhia mtoto wake aende tu, hauna nguo kama hii, hauna nini, hauna, hauna, toto liko tu, hauna, hauna. Basi ile mradi ndio swibgha hizo tunawapa watoto, yani hatuwaweki katika swibgha ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ndio tunasema sibghat Allah, hii ni pambo la Mwenyezi Mungu, alfitrata allati khalaqa an-nasa alaiha dinuhu wa shariati. Katika kamusi unaweza ukasema swabagha rahibu alwalada bilma'i, maana yake amadahu fihi, yani kasisi au padre amembatiza, ukatumia neno swabagha, kambatiza mtoto kwa maji, ndio hiyo mibatizo. Sasa sisi ya kwetu ni sibghat Allah, yani Allah akishatubatiza kabisa. Wewe ukizaliwa unazaliwa na ubatizo ule wa natural, wa nature. Sibghat Allah, Yusuf Ali ameuita baptism of God. Unajua Yusuf Ali anatafsiri Qur'ani Kiingereza. Kwa anapiga lugha ile wale kule wanaoijua. Sibghat Allah maana yake baptism of God. Watu wanasema hey, na nyie mna baptism, mna ubatizo? Ndio. Ubatizo wenu uko? Sasa sisi natural. Yaani tukishazaliwa tu Mwenyezi Mungu keshatubatiza, yani sisi Waislamu. Sasa baadaye ndio wewe uje unitoe ukanibatize kwa ubatizo wako wewe. Sasa hebu niambie mimi ninayejua nimepewa ubatizo wa Mungu, pambo la Mungu, alafu wewe ukanipe la kwako, sijui kwa jina la babu na la shangazi na la bibi na la nani, nitakuelewa? Siwezi kukuelewa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allahi dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu katikati ya khutba mbili, kwa sababu katikati ya khutba mbili msamaha unakubaliwa sana. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadullah wa nafsi bitaqwallah. Na wahusieni tena enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, fateni amri zake kama ambavyo najihusia nafsi yangu. Tumebakiza upande mmoja, na huu upande nimeona niuelezee peke yake katika khutba hii ya pili lau kwa mukhtasari. Tumeona pande tano. Tumeona pande tano Waislamu. Pande ya kwanza ni pande ya sunna, na tumeanza kuangalia dini, tumeangalia mila, tumeangalia surat, tumeangalia nini sunna, na tukaangalia sibgha, pambo la Mwenyezi Mungu unalo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hapa tuna visa ndugu zetu wanaritadi. Usichukulie poa mtu akikwambia ameritadi bwana. Yaani ni mtu amevua pambo la Allah subhanahu wa ta'ala, amevalishwa jingine. Alafu unasema tu kirahisi karitadi bwana. Ndugu yangu kabisa, lakini karitadi bwana. Huu ni uchungu, kavua pambo la Allah. Sasa tuangalie hii ya mwisho ambao ndio huwa haionekani.
Kama ni ile Kaaba, basi utaona kulia, kushoto, utaona mbele, nyuma, na unaweza ukaona juu, lakini chini, kwa sababu Kaaba imesimama hivi, ngumu kuona huko chini kukoje. Ndio kilichojificha, na ndio aya niliyoisoma mwishoni mwa khutba hapa. Uislamu kama fitra, Uislamu kama fitra, ndio anasema katika aya niliyosema, fa aqim wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako katika dini iliyokuwa sawasawa. Na mimi ndio nawaambia sasa tuelekeze uso wetu kwenye huu upande wa fitra, tuuelewe vizuri fitra hii. Anasema fa aqim wajhaka lidini hanifa, fitrat Allah, ndio umbile la Mwenyezi Mungu, allati fatara nnasa alaiha, ambalo amewaumbia watu juu yake. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa sawa sawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Aya hii inanisaidia kama nilivyosema, wengi hawajui hapa tunapoambiwa tuelekeze uso, hawapajui hii sura ya fitra. Akthara nnasi la ya'lamun, watajuaje? Inabidi waeleweshwe. Ukitaka kujua samawati wal ardh, Alfatiru ndio dini yake, fitra ya maumbile. Ukiangalia Uislamu kama amri, fikiria hii fitra. Alafu anakuambia kabla ya hapo Uislamu umeanza na Nabii Adam. Kwa Sheikh ataelezea kuanzia Nabii Adam kuja huku. Mimi nakwambia Uislamu umeanza kabla ya chochote kuumbwa. Kama Uislamu maana yake ni kusalimu amri, amri ya kwanza ilikuwa amri gani? Amri ya kwanza ilikuwa amri gani ambayo vitu vyote vilisalimu amri? Ni al-amru al-kauni, amri ya kuwa. Idha arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka kitu anakiamrisha tu kuwa, kinakuwa, na hamna anayekataa, vyote vitasalimu amri. Sasa kama Uislamu ni kusalimu amri, Uislamu ulianza pale Mwenyezi Mungu alivyokuwa ameanza kuumba. Amri yake ya kwanza wote tumeifuata hapa, hamna leo. Mawe yote amefuata, kun fayakun, kun mti fayakun, kun nguruwe fayakun, kun mlima fayakun. Vitu vyote Viislamu kwa sababu vilisalimu amri. Ndio Mwenyezi Mungu akatuuliza swali, afa ghaira dini llahi yabghun, hivi wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu? Walahu aslama man fi samawati wal ardhi, na kwake vimesalimu amri vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Karhan wa nini, taw'an wa karhan, vipende visipende. Taw'an wa karhan, vipende visipende. Wewe ukishaambiwa kun unakuwa, na Mwenyezi Mungu anaweza akaibadilisha hiyo amri. Alishawaamrisha watu hapa, kunu qiradatan khatiin, kuweni manyani na wakuwa manyani, wakawa manyani. Kunu qiradatan khasiin. Kama ungekuwa kuna mjomba wako huko uko mbali, alafu kule ushaambiwa kunu qiradatan khasiin, unakwenda anko anatokea nyani huyu, unasema hey, huyu anko amekuwa vipi tena? Mara anko kawa nyani. Na amri hii watu wangekuwa wanaiweza hii, watu hivi tunavyotukana mbwa we, nyani we, yaani ingekuwa mtu akisema mbwa wewe ushakuwa mbwa, kuku wewe ushakuwa kuku. Hey, ingekuwa kazi. Kuna mtu mmoja amwambia mwenzake kinyago wewe, nikamwambia wewe umemtukana Mwenyezi Mungu wewe. Usizengue wewe. Mimi nimemtukana wewe, unasema nimemtukana Mungu, namwambia umemtukana Mwenyezi Mungu. Nisikilize, kwa nini umemtukana Mwenyezi Mungu unamuita wenzako kinyago? Yaani Mwenyezi Mungu alivyomuumba huyu, kuanzia mbegu, mbegu ikawa alaka, alaka ikawa mudgha, mudgha ikawa idhama, idhama mpaka akawa kiumbe mwingine, akazaliwa binadamu. We leo binadamu aliyemtoa Mwenyezi Mungu unamuona kinyago. Yaani Mungu alikuwa mchonga vinyago. Yaani Mungu alikuwa makonde kweli. Acha kutukana, unamtukana Mwenyezi Mungu. Angalia matusi mengine sio mazuri. Sibgha, fitra sasa, fitratullah. Waislamu Mwenyezi Mungu anaitwa Fatir. Tunaposwali hapa, swali hili kila Waislamu nikiwauliza, hivi wakati wa swala ni aya gani unaisoma kabla aya nyingine? Wengi utasikia alhamdu, mwingine akwambia bismillah. Naambia hapana, alhamdu ndio aya ya kwanza bwana, nyingine zile tunazotafuta bwana wewe.
Aya ya kwanza unayoisoma iko katika sura ya 6 aya 79 Al-An'am, inasema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, na wote hapa tukifunga Allahu Akbar, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati, ni aya hii Waislamu. Kabla hujasoma aya nyingine wanasoma hiyo, nimeuelekeza uso wangu kwa yule ambaye ni fatara samawati, ndio fitra hiyo, fatara samawati wal ardh, hanifa muslima, yani Muislamu hanifa kama Ibrahim. Unaona, unajiita mimi ni hanifa muslima kama Ibrahim, lakini tukitoka nje utakuta mimi Muislamu lakini Kadiria, mimi Muislamu lakini Shadhilia, mimi Dandawia, mimi askaria, mimi salafia, mimi nini, majina ambayo hata Mwenyezi Mungu hajatupa. Majina ya watu tumeubatiza tena Uislamu. Wewe sema mimi Muislamu hanifa. Kwa hiyo unaangalia upeo, ukiongea na Muislamu unajua huyu upeo wako umefika wapi. Kuna mwingine Uislamu dini tu ya kwake binafsi, hata wengine wasipoifuata shauri yake. Kuna mwingine anakwenda mbele kidogo kwa mashehe, ndio uoni wake wa Uislamu dini, lakini kwa mujibu wa Abdul Qadir Jailani, kwa hiyo mimi Kadiria. Dini kwa mujibu wa Abul Hasan Shadhili, kwa hiyo mimi ni Shadhilia. Dini kwa mujibu wa Muhammad Abdul Wahhab, kwa hiyo mimi ni Wahabia. Ndio upeo wake. Ondoka hapo. Dini kwa mujibu wa As-Salafi Salih, tunasema safi, mimi ni salafia, nafuata Salafi Salih. Salafi wamekuja baada ya Mtume, hawa ndio wananipeleka kwa Mtume. Sasa nakwambia ukishapelekwa kwa Mtume, jiulize Mtume alikuwa anafuata nani? Utaenda mbele, wattabi millata abikum Ibrahim. Kwa hiyo utaangalia Uislamu kabla ya Mtume na baada ya Mtume. Wewe ukibakia hapa hapa salafia, salafia, kitu kidogo maswahaba, kitu kidogo maswahaba. Bwana, kuna Ibrahim kule Khalil, kaa hapo, lakini ondoka, nenda kwa Ibrahim ukaone kuna nini. Fitrat Allah, fitra hanifa, unasema hapo inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hii ndio fitra. Nimalizie hapa, pana mambo mengi sana. Amri ya kwanza kun fayakun, vitu vyote vikasalimu amri. Kwa hiyo vitu vyote Viislamu. Kwa hiyo ukiangalia jiwe ujue Liislamu limesalimu amri, mti Muislamu umesalimu amri, kuku Muislamu kasalimu amri, kila kitu. Amri ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad ni ipi? Namalizia khutba yangu na hii. Amri ya kwanza ni amri al-kauni, kun fayakun. Amri ya kwanza aliyopewa Mtume, kwa sababu tutaulizwa bima qaddama wa akhar. Binadamu atabainishiwa kipi alikitanguliza na kipi alikichelewesha, kwa maana ya kipaumbele chako kilikuwa ni nini? Vipaumbele vya Mwenyezi Mungu kweli ulivichukua? Nini amri ya kwanza? Tumalizie, muda umekwisha. Amri ya kwanza ni ipi? Iqraa bismi rabbika alladhi khalaq. Hiyo ndio amri ya kwanza. Amri ya kwanza, kuna amri nyingi, fanya hivi fanya hivi, lakini ya kwanza iqra bismi rabbika alladhi. Tena unaelezwa usome vipi? Iqra, asoma kwa jina la Mola wako alladhi khalaqa. Ukirudi kwenye alladhi khalaqa, ndio unarudi kwenye fitra. Kaumba nini Mwenyezi Mungu? Kaumba kila kitu. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu, kwa maana kila utakachokisoma kimeumbwa na Allah. Kila utakachokisoma kimeumbwa na Allah. Nasema hili kumalizia khutba yangu Waislamu, kwa sababu leo Waislamu nimesikia klipu shekhe mmoja anaulizwa kuhusu hii elimu ya secular. Elimu ya secular. Amefoka sana. Nini unatupeleka kwenye elimu ya secular sisi? Sisi tunashika akida, tunang'ang'ania akida, mambo ya secular baki nayo wewe peke yako, hivi na hivi. Ndio nasema jamani, uone hatuna. Kwa hiyo aliyekuwa na hii kauli ya elimu ya secular aondoe. Hakuna elimu ya secular, hakuna elimu ya secular. Alilmu faradhi, elimu ni faradhi. Faradhi ziko za aina mbili, faradhi aini na faradhi kifaya. Faradhi aini ni lazima kwa kila Muislamu, na hiyo inakwenda wewe ukiacha unapata dhambi mwenyewe, ukifanya unapata thawabu mwenyewe. Faradhi aini lazima. Alafu kuna faradhi kifaya ya kutoshelezana, wakifanya wengine, hata wengine kama hawajakufanya hawana lawama. Wakiacha, mkiacha wote wote mnatoshelezana dhambi, kama kuzika. Na ilmu iko hivyo hivyo. Faradhi aini lazima.
Qur'ani kila Muislamu asome, hadithi kila Muislamu asome, sira lazima ujue, fiqh lazima ujue, ikiwezekana na sheria soma. Yani yale yote masomo tunayosoma huku tunasema hiyo ni faradhi aini. Alafu kuna faradhi kifaya ya kutoshelezana, ndio hiyo. Mwenzetu kasoma biology atakuwa daktari, kasoma physics atakuwa engineer, kasoma nini atakuwa mwalimu. Hiyo ni ya kutoshelezana hiyo, na yote ni ya Mwenyezi Mungu. Huwa ninasema kila siku, wewe ukisema biology eti ni secular, nani kakwambia biology ni secular? Tukikuuliza biology inahusu nini? Viumbe hai. Viumbe hai kaumba nani? Mjomba wako. Ukimuuliza mtu physics, physics inahusu matter, matter atakwambia atoms, sijui vitu gani nini na nini. Sasa aliyeumba hizi atoms, matter kwa ujumla ni nani? Allah. Au kazitengeneza shangazi yako? Ukimwambia mtu chemistry, tunaangalia zile elements zinazoweza kubadilika. Ukichanganya chumvi na maji unapata sijui nini, tindikali na nini, unapata chumvi na maji. Ukichanganya hiki na hiki, chukua hewa ya oxygen uchanganya na hydrogen unapata maji. Aliyoweka hiyo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tunasema ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Hii Waislamu tumefeli hapa. Tunakwenda huku tu tunajifanya tunajua sana akhera, duniani pa kuitafuta akhera hatupajui. Alafu tunalalamika tu wenzetu bwana, hospitali wanazo 10, sisi hatuna hata moja. Vyuo vikuu 20, sisi tunacho kimoja tu. Wakuu wa wilaya wako 30, wakwetu 4. Wakuu wa mkoa 40, sisi 5. Tumebaki tu hivi tunalalamika tu. 5 hatupo. Hata kama tunasoma ruqya, mimi nitawasomea watu ruqya, lakini siku kiuno kimenikamata sawa sawa, ruqya haiendi, huyo nakwenda hospitali kwa wenye elimu zao. Waislamu, ukiangalia hii faradhi kifaya na faradhi aini, nitakuuliza swali moja tu. Swala iko huku kwenye faradhi kifaya. Sasa unaweza kuswali uchi? Nakuuliza, unaweza kuswali uchi? Hapa tuko uchi hapa. Hivi hizi nguo tulizozivaa hapa sio wasomi waliotengeneza maviwanda huko physics nini, wakatengeneza ma textile industry yanafanya kazi huko, wasomi wanafanya kazi huko, ndio sisi tunapata nguo hapa. Swali uchi basi kama hutaki secular. Hapa tunapulizwa hapa na upepo. Unaswali huku unapulizwa na upepo. Huu upepo ulikuja kuja tu kwa subhanallah, subhanallah. Sasa upepo huu ukaja. Huwa alladhi sakhara lakum, yeye ndio amewatiisha hivyo vitu. Physics pale hapa linatokea la kutokea, boom, mlipuko umetokea, wote tutatimka hapa. Alafu tutaanza kuulizana kuna fundi? Hamna. Mnatafuta fundi kule, bwana tunavua viatu hapo, jamaa hata haelewi. Tunavua viatu hapo, mtu anakuja hapo kata kata msomi. La yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hawafanani wanaojua na wasiojua. Hata kama uwe unaswali vipi, kama hujui hujui tu, utatawaliwa na wanaojua na utaongozwa na wanaojua na utafuata amri zao, kwa sababu wewe mbumbumbu. Sasa hata kama unaswali sana mbumbumbu, dunia uijui, unajifanya unaijua sana akhera. Waislamu, ikra, watoto wetu hawa tuwasomeshe. Inatia uchungu, kuna somo ambalo wamegundua Waislamu ndio linatawala maisha. Somo wamegundua Waislamu, soma katika historia, Waislamu ndio wamegundua chemistry. Waislamu, Muislamu mmoja kagundua chemistry akaita alkimia, wazungu wakaichukua wakaita alchemy. Mwenyezi Mungu, amri ya kwanza ikra, tumeiacha. Akasema waman arada an dhikri, anayeacha ukumbusho wangu, ukumbusho wa ikra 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 tumeuacha, fa inna lahu maishatan dhanka, atapata maisha ya dhiki hapa duniani. Waislamu leo dhiki tupu, kwa sababu tumeacha amri ya Mwenyezi Mungu. Unaacha, walioifuata watafanikiwa kwa sababu wamefuata. Sisi tulioacha maisha dhanka, alafu tusubiri wanahshuruhu yauma alqiyamati ama, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa kipofu, alafu aseme rabbi lima hashartani ama waqad kuntu basira, vipi Mwenyezi Mungu umenifufua kipofu wakati nilikuwa naona? Sasa kadhalika atatka ayatina fanasita, hivyo hivyo tumekupa aya zetu umezisahau, na aya ya Mwenyezi Mungu ya ikra tumeisahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo umesahauliwa. Alafu kwa wale ambao walikataa kumtii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawaambia vinavyonitii vitakukomesha. Wewe si nimekupa ima shakira wa ima kafura, dini la ikraha.
Kule kasema tauhan wa karhan, vipende visipende, lakini dini akasema la ikrah. Hapa nguvu naondoa, nataka kiumbe ambaye ataniabudu bila masharti, bila kumlazimisha. Akaondoa ile karhan, nguvu, imma shakira wa imma kafura, ila atakayefuata nitampa pepo yangu, atakayekataa sikakufuru nitampambanisha na kinachotii, hakitaniacha, hakitaacha amri. Kama moto uliwahi kutii amri ya kun bardan wa salama ala Ibrahim. Angalia moto, moto umeambiwa kun fayakun, unaunguza. Nabii Ibrahim anatumbukizwa moto, unaambiwa kun bardan, kuwa baridi, na ukawa baridi. Tena sio baridi tu, maana Mwenyezi Mungu anasema kun bardan, si ajabu Ibrahimu angeganda, lakini akaambiwa kun bardan wa salama, yani baridi na salama, kama kiyoyozi vile. Moto ukakubali. Moto huo ambao unatii amri za Mwenyezi Mungu za kun fayakun, ndio huo mwizo huko mwisho utaulizwa hali mtalaat. Mwenyezi Mungu anauliza moto, hali mtalaat, umejaa moto. Moto unasema fahal min mazid, kuna ziada, walete walete. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe rehma nyingi sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wote wanne na maimamu wote waliofanyia kazi Uislamu na mashekhe wote waliokuwa hai na waliotangulia na maustadhi wote ambao wanajitahidi kuwapa watoto wetu elimu ya dini, na vile vile na sisi tusisahau kujiombea dua kama alivyosema, id'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar fa aqimis salat inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.